Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Ninakukaribisha kwenye dakika chache ambazo ninakwenda kukushirikisha baraka ambayo Mungu ametupa. Tunamshukuru Mungu kwa huduma ambazo Mungu ametupa, ikiwepo ni pamoja na huduma ya kupeleka injili vijijini. Tumekuwa tukihubiri kwenye vijiji mbalimbali ambako kwenye mikoa mbalimbali ya Tanzania na maeneo mengine pia. Lakini pia tumekuwa na huduma ya kuwasaidia kupeleka injili kwa vijana, kwenda mashuleni, kwenda vioni kwa ajili ya kumhubiri Yesu Kristo kwa vijana. Lakini huduma nyingine ambayo ninatamani sasa kukushirikisha siku ya leo ni huduma ya kuwasaidia wahitaji. Kuwasaidia wahitaji kwa maana ya kuwasaidia wajane, yatima, wagonjwa, wafungwa na watu wa namna mbalimbali ambazo wanakuwa na mahitaji mbalimbali. Huduma hii nimekuwa nayo kwa muda mrefu sana nikiwa na rafiki yangu ambaye ni Dr. Goodluck Mlaki. Miaka hiyo mwaka 2004, 2005 tulipookoka, Mungu aliweka mzigo huo ndani yetu. Tukajikuta tunapoenda kuhubiri mashuleni, tunasaidia wanafunzi, tunawasaidia sabuni za kuogea, tunawasaidia sabuni za kufulia, tukiwa hatuna uwezo kabisa. Huduma hiyo ikaendelea, tulipokuwa tunaendelea kutumika, ikafika mahali tukawa tumeweka utaratibu wa kutoa sadaka hiyo kila mwaka mara moja. Kila mwezi wa 12 tulikuwa tunafanya ibada kubwa ya kumshukuru Mungu ambayo kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huo na kumwomba Mungu atupe neema kwa ajili ya mwaka mwingine. Na kwenye hiyo ibada tunawakaribisha watu mbalimbali. Watu wanapokuja kwenye ile ibada wanatoa sadaka. Wanapotoa ile sadaka, basi ile sadaka tunaipeleka sasa kwa watoto yatima, au tunapeleka kwenye magereza watoto, au tunapeleka kwa wagonjwa, au tunapeleka kwa wafungwa, vile ambavyo Roho Mtakatifu atatupa kibali cha kufanya. Kwa hiyo tukawa tumeendelea kutumika tukiwa tunatoa sadaka hiyo kwa mwaka mara moja. Lakini siku zilipoendelea, kadiri siku zilipoendelea, jinsi ambavyo tumekuwa tukitumika na huduma ikikua na watu wakiongezeka, basi ikafika mahali sasa tukaona tuwe tunafanya huduma hii kila baada ya miezi mitatu. Kwa mpaka sasa tunapozungumza, kila baada ya miezi mitatu tuna sadaka maalum ambayo tunatoa kwa ajili ya watu wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo mwezi wa 3, mwezi wa 6, mwezi wa 9, mwezi wa 12 ni miezi ambayo tunakuwa na sadaka maalum ambayo tunaitoa sadaka hii na tunaipeleka sasa kule ambako Mungu anakuwa ametupa kibali cha kupeleka sadaka hiyo. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu tangu tumekuwa na huduma hii pamoja na huduma zingine nyingi tunazofanya za kuhubiri kwenye mikutano, kwenye semina, lakini pia hii ni huduma ya pekee sana ambayo Mungu ametupa, na tumeona Mungu akiwabariki watu wengi na Mungu akiwafungua watu wengi kupitia huduma hii ya kuwaona wahitaji, ya kuwasaidia wahitaji, kama ambavyo Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 25, ukisoma kuanzia ule mstari wa 31 ukisoma mpaka ule mstari wa 45, unaona maandiko ambayo Yesu Kristo akiwa anazungumza na makutano na wanafunzi wake, akiwaeleza ya kwamba siku ya mwisho Mungu atawatenga kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi watawekwa mkono wake wa kushoto, na atawaambia, kaeni kwangu ninyi ambao nilikuja kwenu nikiwa na kiu, mkanipa maji ya kunywa, nilikuja kwenu nikiwa nina njaa mkanipa chakula, nilikuja kwenu nikiwa niko uchi mkanipa mavazi nikavaa, nilikuja kwenu nikiwa sina nguo lakini mkanipa nguo nikavaa, na nilikuwa ni mfungwa alafu mkaja gerezani kunitazama, nilikuwa mgonjwa na mkaja kunitazama. Na wale watu watamuuliza Bwana, watamwambia, ni lini ulikuja kwetu ukiwa una kiu tukakupa maji? Au ni lini ulikuwa una njaa tukakupa chakula ukala? Au ni lini ulikuwa mfungwa gerezani tukaenda tukakutazama? Na Yesu atawajibu, atawaambia kwamba jinsi ambavyo mlivyowatendea mmojawapo kati ya hao walio wadogo, mlifanya kwa ajili yangu, mlinitendea mimi. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba kumbe unapomsaidia mtu mwenye njaa, unapomsaidia mtu ambaye yuko uchi, unapompa mtu nguo akavaa, unapompa mtu chakula, unapoenda kumsaidia mfungwa kule gerezani, unaposaidia mgonjwa, mtu ambaye hana uwezo, ukamsaidia maskini, ukamsaidia akatoka kwenye shida alionayo, unakuwa umefanya kitu ambacho umemsaidia Mungu, umefanya wajibu ambao ni Mungu ametuagiza tufanye. Lakini Biblia inazungumza pia kwamba wale watu wengine ambao walikuwa mkono wa kushoto watawaambia, kaeni huko kwenye hukumu ya milele, kwa sababu nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, na nilikuwa na kiu hamkunipa maji, nilikuwa niko uchi hamkunipa nguo nikavaa. Na wale watu watashangaa sana, watamwambia Bwana, ni lini ulikuja kwetu na kiu na njaa au na mahitaji yote hayo na sisi hatukukusaidia? Maana bila shaka wangesema kwamba bila shaka ungemuona Yesu akija kwako anakuomba maji ya kunywa, usingeweza kumnyima, au ungemuona Yesu anakuja na kuomba chakula, usingeweza kumnyima chakula. Lakini Yesu akawajibu akawaambia ya kwamba kadiri mlivyowatendea hao Wadogo walioko huko mlinitendea mimi. Kwa maana gani? Maana kwamba kama umekutana na mtu mwenye njaa ukamnyima chakula, basi unakuwa umemnyima Yesu Kristo. Ukikutana na maskini ambaye hana nguo za kuvaa ukamnyima nguo za kuvaa, unakuwa umemnyima Yesu Kristo. Ukakutana na mgonjwa ambaye yuko hospitalini hana msaada, hana chochote, kumbuka unakuwa umekataa kumsaidia Yesu Kristo. Kumbuka tunapozungumza habari ya mgonjwa hapa, tuzungumzi juu ya wale wagonjwa ambao wana uwezo, wana ndugu, wana watu wa kuwasaidia, lakini tunafahamu kabisa ya kwamba kwenye jamii zetu wako watu ni wagonjwa, wako watu ni wafungwa, wako watu ambao hawana nguo za kuvaa, hawana vyakula, hawana msaada, na ni sisi ambao Mungu ametupa kibali, ametupa uwezo wa kufanya, tunapaswa kufanya kwa ajili yao. Ni kwa sababu hiyo Mungu ametusaidia kwenye huduma hii ya kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali, na tumemwona Mungu akifanya na Mungu akiwahudumia watu kwa namna nyingi. Tumekuwa tukiwahudumia watoto yatima kwenye vituo mbalimbali, lakini tumekuwa tukihudumia wazee pia, tumekuwa tukihudumia wagonjwa kwenye hospitali mbalimbali, na tumekuwa tukihudumia watoto wenye matatizo mbalimbali. Wako watoto ambao wengine wana matatizo maalum kama wenye matatizo ya ubongo, wenye waliozaliwa wana shida fulani, na tumekuwa na huduma hizo pia. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya huduma mbalimbali ili mradi ni mtu ambaye ana uhitaji, ule uhitaji wa kweli. Na mtu ambaye mwenye uhitaji huu ni mtu ambaye ana uhitaji lakini pia hana pia watu wa karibu wa kuweza kumsaidia. Kwa hiyo watu wa Mungu, na niseme kwamba mwezi huu wa 9 ni mwezi wetu wa kuwakumbuka watu wenye mahitaji, pamoja na wanafamilia wote wa huduma na marafiki zangu na ndugu zangu wote ambao tunashirikiana pamoja kwenye huduma hii kwa miaka mingi na kwa miaka yote. Leo nimeona niseme nanyi kwa njia hii ili pia tuweze kushirikisha na wale ndugu zetu wengine ambao utatamani kuwashirikisha. Mwezi huu wa 9 ni mwezi wetu wa kuwakumbuka wahitaji. Ombe watu wa Mungu, niwaombe tafadhali sana. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 29, kitabu cha Ayubu ile sura ya 29, kuna kitu ambacho Ayubu anakizungumza hapa, ikiwa ni kama siri ya mafanikio ya Ayubu. Ayubu akieleza siri ya mafanikio yake, na watu wote tunafahamu ya kwamba Ayubu alifanikiwa sana na alikuwa ni mtu ambaye ana baraka na ana neema nyingi. Naomba nisome kitabu cha Ayubu sura ya 29 ule mstari wa 12. Ayubu anasema hivi: kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia, na yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Ayubu anasema siri ya kufanikiwa kwake, alimuokoa maskini aliyemlilia. Alimuokoa maskini aliyemlilia na yatima naye na yule mtu asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Ayubu alisaidia watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza alimuokoa maskini aliyemlilia. Wako watu walikuwa wanakuja wanamlilia Ayubu na Ayubu aliwaokoa. Lakini anasema alimuokoa na yatima naye. Lakini anasema kuna watu ambao walikuwa hawana watu wa kuwasaidia. Yeye aliwasaidia. Yeye aliwasaidia. Aliwasaidia kina nani? Aliwasaidia wale watu ambao hawakuwa na watu wa kuwasaidia. Ndugu yangu unayemtazama na kunisikiliza, ninatamani sisi tuwe Ayubu wa leo. Wewe unayenisikiliza uwe ni Ayubu wa leo. Ayubu wa leo kwa maana ipi? Kwa maana ya kumsaidia maskini ambaye anakulilia, kwa maana ya kumsaidia yatima ambaye anakulilia, kwa maana ya kumsaidia yule mtu ambaye hana mtu wa kumsaidia. Ule mstari wa 15, Ayubu ana kitu anakizungumza kwenye Ayubu sura ya 29 mstari wa 15. Ayubu anasema kwamba nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea. Ayubu alikuwa macho kwa mtu ambaye ni kipofu. Ndugu zangu, Ayubu alijua ana macho mawili, lakini akajua yeye ana macho mawili kwa sababu ya watu ambao hawana macho. Unapoona ya kwamba wewe ni mzima, una macho kwa ajili ya yule ambaye hana. Kama una mikono miwili, una mikono miwili kwa sababu ya wale watu ambao hawana mikono miwili. Wewe unatembea, wewe unayetembea unatembea kwa sababu ya yule mtu ambaye hatembei. Mungu ametupa neema na baraka alizotupa kwa ajili ya wale wengine ambao hawana baraka hizo. Kwa hiyo unapoona Mungu amekubariki kwa namna yoyote ile, unatakiwa kuwaza kama Ayubu kwamba hizi baraka ninazo si kwa ajili yangu peke yangu, lakini ni kwa ajili yangu na wale watu ambao hawana baraka hizi. Mungu amekupa neema. Neema Mungu aliyokupa si kwa ajili yako, lakini ni kwa ajili yako wewe na wale wengine ambao hawana neema hiyo. Ni makosa makubwa sana kufikiri ya kwamba baraka ulizonazo unazo kwa ajili yako mwenyewe. Ayubu alifika mahali akaona, anaona, ana macho mawili anaona, lakini aligundua kwamba hana macho mawili anayoona kwa sababu yake peke yake. Mungu amempa macho mawili aone ili awasaidie wale wengine ambao hawaoni. Mungu amempa miguu miwili ya kutembea ili amsaidie yule mwingine ambaye hawezi kutembea. Unapotazama habari hii, naomba wakumbuke watu ambao wako kwenye vituo vya watoto yatima, wakumbuke wazee, wakumbuke wajane, wakumbuke wagonjwa, wakumbuke wafungwa, wakumbuke watu ambao Hawana mtu wa kuwasaidia. Na wewe ambao unanitazama, ndio Mungu amekuweka, akakupa nguvu, akakupa afya, akakupa fedha, akakupa baraka alizokupa, ili mwisho wa siku ufike mahali uweze kuwakumbuka. Ayubu anazungumza kwenye hiki kitabu cha Ayubu sura ya 29, huu mstari wa 16, Ayubu anasema, nalikuwa baba kwa mhitaji, nalikuwa baba kwa mhitaji. Ayubu alikubali kuwa baba kwa wale watu wenye mahitaji. Ndugu yangu ambao unanitazama, unapokuwa baba, haui baba kwa ajili yako. Hebu tuwe na wazo hili ambalo Ayubu alikuwa nalo, ya kwamba yeye alikuwa baba kwa ajili ya watu wengine pia ambao wana mahitaji. Kumbuka nimesema kwamba wewe ni baba kwa watoto wako pale nyumbani. Nyumbani ukifika wanakufurahia, wanakupokea, wanasema karibu baba, wanakuita asubuhi, mchana, unaona una faraja hiyo. Lakini wako watoto ambao wako huko kwenye vituo, wako huko sehemu mbalimbali, wengine wako majumbani, hawamjui baba yao ni nani na hawamjui mama yao ni nani. Ni wajibu wangu mimi na wewe tukubali kuwa kama Ayubu, kwamba tuseme kwamba tumekubali kuwa baba wa wengine, tumekubali kuwa mama wa wengine. Nakumbuka nilienda kwenye kituo kimoja cha watoto yatima kule Irente kule Lushoto, na nilipofika kule nikakuta watoto wananikimbia. Nikawauliza wale wasimamizi wa kituo kwamba ni kwa nini hawa watoto wananikimbia. Wakasema kwamba hawa watoto wamezoea wa mama mara nyingi, hawajazoea wa baba. Kwa hiyo sura za wababa zinazokuja hapa kituoni ni chache, na ndio maana wakikuona wewe wanakukimbia kwa sababu hawajazoea baba. Nikapata sana changamoto na nikaanza kufanya kampeni ya kuwashawishi wa baba nao kupata muda wa kwenda kwenye vituo vya watoto yatima, kwenda kwenye vituo vya kulelea watoto, ili kwenda kukaa na watoto na kuwapa muda ili watoto angalau wazoee. Kwa hiyo nikusihi mtu wa Mungu kwamba pamoja na mambo mengi ulio nayo, hebu panga ratiba na muda wako uwe unapata nafasi ya kwenda kuwatembelea watoto hawa wenye mahitaji mbalimbali. Nikuombe nikiwa ninamalizia, nikuombe mtu wa Mungu kwamba tuna nafasi mbili hapa. Namba moja, ni kuombe kwamba uweke ratiba yako mwenyewe, aidha ni nyumbani au ni ratiba yako kama familia au kama ofisi, ya kuwa na utaratibu wa kusaidia watu wenye mahitaji. Makundi haya ambayo Mungu anayazungumza kwenye Biblia kwamba wako maskini, wako yatima, wako wajane, wako wagonjwa, wako wafungwa, wako wazee. Ni watu ambao ni makundi maalum ambayo Biblia inatusihi sana kwamba tuwakumbuke watu hawa, na tunapowakumbuka watu hawa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya baraka zetu pamoja na kuwasaidia watu hawa. Lakini nikuombe mtu wa Mungu, Mungu akikupa kibali cha kushiriki pamoja nasi kwenye huduma hii, tafadhali naomba utawasiliana nasi kwenye namba hizo ambazo nitakutajia hapo. Mwezi huu wa 9 mwishoni mpaka mwezi wa 9 mwishoni mpaka kwenye tarehe 5 ya mwezi wa 10 tutakuwa tukipokea sadaka hii, na kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 10 tutakuwa tunawasilisha sadaka hizi kwenye vituo vya watoto yatima, kwenye watoto wenye mahitaji na kwenye maeneo mbalimbali ambayo Mungu atakuwa ametupa kibali. Tutakapoendelea kuwasiliana utakuwa unajua na unaona, hasa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp tunatuma taarifa mbalimbali juu ya huduma hii. Kwa hiyo nikuombe mtu wa Mungu, wewe ambaye Mungu amekupa kibali na ndani yako unasikia kushiriki pamoja nasi kwenye baraka hizi, ukisikia kwenda peke yako utaratibu huo unaweza ukapanga utaratibu huo kwenda mwenyewe pengine kila mwezi au kila mwaka kwa kadiri ambavyo Mungu amekubariki. Watu wengi sana tunakwenda kuwasaidia watoto yatima au unakwenda kwenye vituo vya watoto yatima au kwenda kwa wajane au kwenye mahospitali. Kwa mwaka unakuta mtu anaenda kwenye birthday yake au kwenye sikukuu za Christmas. Lakini nataka ufahamu ya kwamba hawa watu hawali siku za Christmas peke yao, hawa watu hawavai siku za Christmas peke yao. Kabla ya hizo siku wanaishije? Kwa hiyo tusiweke utaratibu wa kila sikukuu ndio twende. Tuweke utaratibu wa kwenda mara kwa mara kadiri ambavyo Mungu atakavyokuwa anatubariki. Kadiri Mungu atakavyokubariki, weka utaratibu wa kwenda. Kama sisi tumeweka utaratibu wa kila baada ya miezi mitatu, na nitakuomba ushiriki nasi Mungu akikupa kibali hicho kwa kutoa sadaka yako, chochote ambacho Mungu anakuwezesha popote ulipo. Na namba ambazo unaweza ukatumia kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni namba ya Vodacom ya M-Pesa ni 0752 966389, 0752 966389, na namba ya Tigo ni 0718511417, 0718511417. Ukituma sadaka yako hapo itafika sadaka yako na jina ambalo litatokea ni Jackson Mndeme. Ukiona jina la Jackson basi sadaka yako itakuwa imefika. Na tafadhali kwenye namba hiyo ya Voda ni namba ambayo ina WhatsApp. Kama una WhatsApp unaweza ukanitafuta kwenye WhatsApp kwa namba hiyo ya Voda, tukakuingiza kwenye magrupu yetu ya WhatsApp ambayo unaweza ukapata taarifa mbalimbali.
Za huduma hizi tunazozifanya. Si huduma hii tu ya kusaidia wahitaji tulionayo. Tuna huduma ya kupeleka injili vijijini, mikutano ya injili na semina mbalimbali, lakini pia tuna huduma ya kupeleka injili kwa vijana, kwa maana mashuleni na vioni na maeneo mbalimbali, kadiri ambavyo Mungu anakuwa akituwezesha. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kwenye social media zetu. Kwenye Facebook unaweza ukanifuatilia kwa jina la Jackson Mndeme, alafu kwenye Instagram kwa jina la EV Jackson Mndeme, alafu kwenye YouTube unaweza ukanifuatilia kwa jina la EV Jackson Mndeme. Mungu akubariki na Mungu akuinue na Mungu akubariki. Nitafurahi tukishirikiana pamoja katika kumtumikia Mungu na kutakia baraka na kutakia neema na kutakia baraka za Mungu. Na share ujumbe huu ukipata kibali moyoni mwako cha kuwashirikisha na watu wengine baraka hizi, ili tushiriki kwa pamoja. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa Ukombozi wa Familia. Amen.